Si ni ule wa kuajiapisha? Si ni ule wa kupanga mawe? Si ni ule wa tibi mnaria? Kwani tunaweza kuconfuse kitendawili na Uhuru Kenyatta? Watu wawache mchezo bwana. Ama namna gani? Toe hamwe. Toe hamwe. Na sisi tumeanza kupanga budget kwa sababu, wacha tuambiane ukweli. Ile budget inatengenezwa saa hizi ndio itakuwa implemented na serikali inayochaguliwa mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? So there is no contest of whatever nature between us and President Uhuru Kenyatta. The contest we have is between us and the Kitendawili man who is trying to hide behind Uhuru Kenyatta. Lakini tunamjua. Ama namna gani? Kwani mtu ya kitendawili ametoka mbinguni, si tunamjua? Si ni ule tu wa kawaida ule? Ule alishindana na Moi, Moi akamshinda. Si ni ule alishindana na Kibaki, Kibaki akamshinda? Si ule alishindana na Uhuru, Uhuru akamshinda? Nyinyi mkipima anawezana na Hustler kweli? Anawezana na timu ile iko na Musalia Mudavadi? Na ile timu iko na Weta na Gachagua na hapa ndugu yetu Wamuchomba? Tuko pamoja jameni? Ndio tumekuja kuwaambia tafadhali, tunataka tutembee na watu wa Kambaa pamoja, na tumesema mbali na kupanga ajira ya hawa vijana, mbali na kupanga biashara yenu, mbali na kufanya haya mambo mengine, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Sisi tunajua watu wengi wa sehemu hii ni wakulima. Niguo kana tiguo? Na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaongeza mapato ya kilimo yake. Kama ni chai, wapate chai zaidi. Kama ni kahawa, wapate kahawa zaidi. Kama ni maziwa, wapate maziwa zaidi. Ndio kila mtu aweke pesa kwa mfuko, na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Na tayari mumeona vile vile ya kwamba sasa tumeanza kupanga mambo ya universal health coverage. Tunataka tuwaambie, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na kila mtu ataenda hospitalini, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Githunguri, tutatembea pamoja? Twĩ hamwe? Tutatembea pamoja? Nĩtũraiguithania? Nĩtũraiguithania? Mimi nawauliza, wacha niwaulize tu maswali. Wale wanatuletea mzee ya kitendawili, mimi nataka niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye akitafuta uongozi ya Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya kitendawili alisimama na yeye? 2013 Kitendawili alisimama na Uhuru? 2017 alisimama na Uhuru? Si amekuja kunyemelea tu kupitia handshake, amekuja kukoroga serikali yetu? Si amekuja kuvuruga serikali yetu? Akatuletea mambo ya reggae, akazamisha mpango yetu ya Big Four. Sisi tunamwambia Bwana Kitendawili, tunaweza kukuona kutoka mbali, tunakujua, we know you. Ama namna gani, watu wa Githunguri? Hata upake rangi aina gani, hata usimame nyuma ya Uhuru Kenyatta, tunakujua na hatuwezi kukuruhusu ukuje ukoroge sisi. Ama namna gani? Niwaulize watu wa Githunguri, si watu wa kusukuma kitendawili alikuwa Moses Wetangula hapa? Si mtu ya kusukuma kitendawili alikuwa Mheshimiwa Musalia? Sasa kama Musalia na Weta wanasema kitendawili hawezi, kwani sisi ndio tutasema kitendawili anaweza? Ama namna gani? Tumekubaliana tunaunda hii serikali pamoja. Mnakubali tuunganishe Kenya? Mnasema tufanye kazi na Musalia, tufanye kazi na Weta, na Wamuchomba, na Waichung'wa, na baba yao, na hawa watu wote, na Rigathi Gachagua, na Alice Wahome, na huyu Kahangara, na huyu Wamacukuru, na sisi wote, na Kago wa Lydia, na hii dunia, hata Karungo wa Thang'wa wako area. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Ndugu zangu watu wa Kabaa, tumekubaliana? Tumekubaliana? Nĩtũraiguithania? Biũ, biũ, biũ. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana.
Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Musalia?
Na saba kwa siku karibu 12 ama 13 tumefanya mikutano ama rallies karibu 70, na tutazidi kuongeza, tukimbizane na hawa watu wa vitendawili mpaka waanguke njiani. Jambo la pili, mimi nataka tushike sana yale mambo ya uchumi. Haya, ngoja kidogo. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Haya, hiyo ni uchumi bora namna hiyo. Wanajaribu kujitetea, eh? Haya, sasa mimi nilikuwa nasema hivi, kwa mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya, mimi nataka niseme hivi, wale ambao wako katika treasury, na mimi nazungumza nikilenga waziri wa fedha, Mheshimiwa Yatani. Mr. Minister of Finance, hiki ni kipindi cha lala salama. Tafadhali usiweke sahihi madeni ambayo unaweka haraka haraka kwa kipindi cha lala salama. These documents that you are going to sign in a hurry kwa kipindi cha lala salama, Mr. Yatani, you will come to be haunted. Kwa hivyo wewe usiweke Wakenya kwa madeni wakati wa kipindi cha lala salama cha serikali ya Uhuru Kenyatta. We must be careful, we must guard our coffers as a people. Zile pesa zetu tujue yale madeni tunataka tuyaingie ni yapi, kwa sababu sasa wakati umefika, wakati muhula wake unakwisha, muhula wa rais wa Uhuru Kenyatta unakwisha, hata yeye labda hatajua wanaweka sahihi kwa vitu gani. Kwa hivyo sisi tunasema they should not commit Kenyans in anything that is going to put us in trouble. Hiyo ni message moja tunasema kama Kenya Kwanza. Jambo la pili, tunataka tuseme hivi, tunataka serikali ambayo itakuwa hands on. Mkisoma kwa magazeti, kuna gazeti moja leo limeonyesha kwamba baraza la mawaziri ya taifa la Kenya hawajakutana kwa muda wa mwaka mmoja. Hii ni mambo ya hatari sana. Kwa hivyo tunasema tunataka serikali ambayo cabinet itakuwa ikifanya kazi yake na kila department inafanya kazi yake, na ndio kwa sababu tunasema Kenya Kwanza ndio ile ya kuungwa mkono. Huyu jamaa wa kitendawili, nikimalizia, mimi nilimbeba 2007, 2008 tukiwa na Ruto, hata Ruto alimbeba. 2013 ndugu yangu Weta na Kalonzo wakambeba. 2017, mimi nikambeba, Weta akambeba, na hata Kalonzo akambeba. Jameni, kwa Wakenya, mimi nataka niwaambie, huyu jamaa wa kitendawili ni mzito, ni mzigo mzito, ni mzigo mzito. Na kama kuna kitu mimi nataka nishukuru Uhuru, ni kwamba wakati huu yeye amechukua huo mzigo kutoka kwetu, ameubeba, na ikifika August tarehe 9, Uhuru mwenyewe atasema hata yeye mwenyewe amechoka. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo serikali itakuwa ya Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? Hebu nione kama tumesimama pamoja kwa Kenya Kwanza. Asanteni sana. Sasa ndugu yangu Weta.
Ndugu zetu wa Githunguri, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nina furaha kufika hapa nionane na nyinyi mundu khu mundu. Mundu, jambo langu la kwanza ni kuwashukuru nyinyi kabisa kabisa kwa kusimama na Kenya Kwanza. Tunajua Kenya Kwanza ndiye itakuwa serikali yenu kutokea tarehe 10 mwezi wa 8, kwa sababu tumezunguka Kenya mzima kutoka kule Ingo mpaka Pwani. Tumetembea hapa Mlima Kenya, tunaona dalili iko sawa, mbele iko sawa. Lile tu ni kuwakumbusha ya kwamba serikali ya awamu ya tano inayokuja itakuwa serikali ya kuzingatia mwananchi wa kawaida, kuleta pesa mashinani ili mwananchi mwenye anataka kufanya biashara aweze kupata hiyo pesa. Serikali yetu itahakikisha kila Mkenya anaweza kusomesha mtoto wake kwa shule mpaka chuo kikuu. Hata mama pima ana haki ya kusomesha mtoto mpaka afike kiwango cha kuwa daktari, injinia ama wakili. Na tutawapa hiyo nafasi kwa kuhakikisha mpango wa pesa za elimu unapatikana kwa kila mtu bila mapendeleo. Jambo lingine ni kushughulikia wakulima wetu, vile Deputy President amesema. Lazima tuhakikishe mbolea inakuwa ya bei nafuu, mbegu inakuwa sawa na soko inapatikana kwa mazao ya wakulima. Jambo langu la mwisho ni kusisitiza yale Musalia amesema. The treasury must be put on guard. Parliament must be on high alert. Hii budget inaletwa, hatutakubali serikali ambayo inastaafu kukopa madeni mengine kwa nchi yetu. Saa hizi tuko na madeni yenye Mkenya wa kawaida analipa. Hata wewe ukiwa una hustle hapa na bodaboda, unalipa madeni ya Kenya. Ukinunua kiberiti, unalipa madeni ya Kenya. Ukinunua mafuta taa, unalipa madeni ya Kenya. Na hatutakubali kuongezwa kwa madeni. Kwa hivyo wabunge wetu wa bunge la kitaifa, msikubali kamwe hii budget iongeze deni hata shilingi moja. And we want to caution our Chinese friends kwamba do not offer any new loans to an outgoing government, otherwise you run a risk of being asked how you disbursed these loans when a new government comes in. La mwisho kabisa ni kuwaomba ndugu zetu, hii kitu hatutapata kama hampigi kura. Kila mmoja wetu mfanye ile mlisema 2013, mlikuwa mnasema sijui kumera, kumera, kumera. Tunataka hiyo tarehe 9, kila mtu ni kumera, kumera. Asante sana, Mungu awabariki.
Atia? Nĩ kwenda njamba ĩno? Njamba ĩno nĩyo mũrenda? Nĩ ĩno? Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno yendagia ngũkũ. Ĩno yarĩtwo nĩ ngage ta inyuĩ. Ĩno ĩracambio. Ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo. Nĩ mũkũgiria njamba ĩno maithori? Maithori yanarĩra ma. Andũ aitũ, mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ ĩgũkomeire, woe ngarĩ ũmũkomerie? No ũmũkomerie? Nĩ mũkarũgama na njamba ĩno? Nĩguo mũtuĩte. Tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Uhuru nĩ agũka atũgarũre ĩ, atĩ tũthiĩ kwa Raila. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Harambee! Harambee! Nĩ mũĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrameririo nĩ ODM, kĩratuĩka Azimio. Mwĩna habari mũmbunge wanyu nĩ arathire kwa Azimio, Kago wa Lydia. Nĩ mũkũmuma thutha kũu? Nĩ mũkũmuma thutha? Nĩ mwarega ũhoro ũcio? Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno? Nyoniai kura cia William Ruto. Nĩ thengio mũno andũ a Kĩambaa.
Aya,
Niko hapa na ndugu yetu Ndindi Nyoro. Haya, meanwhile, haya.
Andũ a Kamba mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Tũtiagĩũka meni na twakora mwĩkuo na mwĩ mbere ta mũhuko wa cati, na nĩ ndona mugĩte kanda nĩ ĩno na nĩ tũtuĩte ũhoro ũcio. Ngwenda o kuga o kaũndũ kamwe. Ithuĩ tũrĩ andũ a gũkũ Mũrima Kenya, kuma Murang'a, Kiambu na kaunti ciothe, kura citũ tũrekĩra gĩkabu kĩmwe na tũrekĩra gĩkabu kĩa njamba ĩno. Nĩ tũtuĩte ũguo na twĩre president witũ, na nĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo mũno ta mwanake wake kĩmĩaka. Niĩ nĩ ndĩretĩkania na kanitha witũ wa Angirikana. Mũthikabu amwĩrire president ndũgeke gwĩtukania na siasa cia gũkũ thĩ. Nĩ ũthurĩtwo nĩ andũ a Kenya tamu igĩrĩ, tigana na mũrigo ũcio ũretitikithia. Kahinda gaku gathira, mheshimiwa rais, we wĩcekehie, weherere, ũtige atongoria arĩa angĩ maneng'anĩre kĩharo. Nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩguo? Reke nyone kura cia hasũra, kura cia hasũra. Asanteni sana.
Haya, niko na Kimani Ichung'wah.
Ega mũrĩ o kuo no mũmĩrĩirie ona economy yathira nĩ mũkwenda tũmĩriũkie tũcokie mbia mũhuko, macani magĩe mbia, iria rĩcokie mbia. Nĩ mũronire magĩũkĩrĩra njamba ĩno atĩ nĩ yaria cia iria. Niĩ ngwenda kũmera twĩ Gĩthũngũri ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ augire atĩ bamĩrĩ ĩmwe noyo yagĩrĩire kwendia iria Kenya, tũkwendia ithuothe, kana tiguo? Na Fresha Dairy, Mheshimiwa Naibu wa Rais, niliona juzi wamekuamkia, sijui umeongea juu ya ng'ombe ya maziwa, na sababu hawataki uongee juu ya ng'ombe ya maziwa ni sababu wanataka watukalie, wanunue maziwa yetu kama ni panga ya kutupa kana rũhiũ rũtuĩku kana tarĩ rĩa kũiywo na ng'ombe nĩ ithuĩ tũtuagĩra, kana tiguo? Ndĩri ya Fresha ya Palm House na Pasture cigũtũra ciĩrũgamĩtie na gũtirĩ hingo tũgetĩkĩra ininwo nĩgetha bamĩrĩ ĩmwe ĩtuĩke nĩyo ĩrendagia iria Kenya, kana tiguo? Nĩ mũkwenderio guoya inyuĩ? Niĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra nyenderio guoya? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgũtũgitĩra na kura cianyu? Njamba ĩno mũkũmũgitĩra na kura ona mamĩruma ona mamĩcambia ona moko ũguo marauga atĩ nĩmegũka kũmũruma makĩria. Na ndio tumesema tunamheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta, lakini leo nimeona jana kanisa la Anglican wamemuuliza rais aachane na siasa ya succession, ajipe shughuli na kusaidia uchumi irudi mahali Mwai Kibaki aliacha uchumi yetu, na kumalizia kazi ambayo tulimpea kama ya hii barabara ya Uplands kwenda Githunguri. Kana tiguo? Mambo ya kutushinikiza ati lazima tuchague kitendawili mayaka ikeu tutingithura ona mangĩka atĩa kaba no mwenderio kĩmũndũ kĩu mũndũ ugaga atĩ niĩ na njĩrĩga gwĩkĩra kĩnyatha ndĩ kĩhĩ atĩ kĩu gĩathane ngekĩra kĩnyatha. Inyuĩ nĩ mũgwĩkĩra kĩnyatha na nĩmwaiguire kĩaugire "Ah, tata kinyatha." Ah, nĩ mũkũrega njamba ĩno tũkũmĩnyitĩra mena ma DVD na Wetangula na Ndindi Nyoro harĩa na wa Mũcomba. Ngĩrĩkia rĩ, ndaiguire Kago wa Lydia akiuga atĩ inyuĩ andũ a Kamba nĩ inyuĩ mũramwĩrire athiĩ Azimio. Nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ mũrĩ a Kenya Kwanza na Hustler Nation kana Azimio? MP wa Githũngũri mtatupea wa Kenya Kwanza ama Kago wa Lydia kwa Azimio? Ate wako Kĩama kĩa UDA nĩ mũgatũhe MP wa UDA? Nyonia ikura cia MP wa UDA.
Haya, wale wengine tafadhali, nafikiri tu tutasalimiana. Huyo muungwana anaitwa Kawanjiku, mbunge wa kutoka Kiambaa.
Nasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Andũ a Kiambaa nĩ mwĩharĩirie tũthiĩ thĩinĩ wa UDA? Tumesema ya kwamba andũ aya moire macani maitũ, nĩ moete kahũa, makoya iria. Nĩ mũgwĩtĩkĩra moe haki itũ ya gũthura mũndũ ũrĩa tũrenda?
Asante, asante.
Ngai nĩ twarega. Asanteni sana.
Niko na Githua wa Mashukuru, mbunge wa Kabete.
Mũrĩega? Mwendete njamba ĩno? Anyoniei kura ciake.
Asante, asante.
Nĩmũkaumĩra? Mwenda hasra kana kitendawili? Hasra kana kitendawili?
Haya, niko na mbunge wa Starehe anaitwa Jagwa.
Ngai amũrathime.
Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Asanteni sana.
Andũ a Kamba mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Rĩu rĩ, barabara ĩno rĩ, yambĩrĩirio nĩ mũthuri ũyũ, na nĩ ũndũ wa kũingĩrio siasa rĩ, nĩkĩo ĩrathiĩ kahora. Mheshimiwa Deputy President, hii ndio ile barabara ulianzisha huko chini, kwa sababu ya siasa inaenda polepole, lakini mwezi wa 8 serikali ya Hustler ikiingia, kesho yake hii barabara itakuwa na watu wanajenga haraka haraka nigetha ĩrĩkie ũrĩa yagĩrĩire. Mwathani amũrathime mũno. Thank you so much.
Niko na mama anaitwa Mercy Mo, anatafuta kiti ya MCA.
Mũrĩega andũ a Gĩthĩga, mũrĩega, mũrĩega atumia, athuri, mũrĩega. Ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA gũkũ na nĩkuo gwitũ. Njĩtagwo Macemo na gũkũ nĩkuo gwitũ, na gwitũ nĩ harĩa Gĩtuamba, nĩ maitũ wa Gĩthĩga ma itũ. God bless you.
Mũrĩega? Ni hivyo. Aya, aya. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Njĩtagwo Ruth Waithera kuma Matũgũta, na tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ, na ndĩrahoya gĩtĩ kĩa MCA. Ngai wa muoyo mũrathime.
Andũ a Gĩthĩga mũrĩega? Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega rĩngĩ? Safi. Ndarũgama gĩtĩ kĩa MCA Gĩthĩga, niĩ njĩtagwo Samuel Fayo wa Iganjo, gwitũ nĩ haha Gĩthĩga. Ndĩrenda mũnjitĩre Jesi na tũnyitĩre Ruto.
Ah! UDA! UDA! Ĩtagwo Dennis Kĩmonio wa Kĩnyanjui, arĩ ndamuhoya kura cia MCA Gĩthĩga, twĩna Hustler Nation. Kana itiguo? Asanteni sana watu wangu.
Tuko na Daniski Muneu.
Halo, mũrĩega andũ a Gĩthĩga? Njĩtagwo Thindĩ wa Karanja kuma itũra rĩa Mũngũ, na ndĩrahoya wĩra wa MCA Gĩthĩga. No tũrie mũtongoria wa bũrũri atĩrĩrĩ, twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ twathomire tũkĩaga mawĩra, akĩgaya thirikari atũgaĩre. Asanti sana.
Andũ a Kamba mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Hustler Nation. Njĩtagwo wa Mũnene na ndĩ wa gũkũ Kamba na ndĩ wa Hustler Nation, gũkuo kana gũtũrwo muoyo, na hau nĩho tũrĩ. Ngai amũrathime.
Kiambaa ĩ! Karũngo wa Thang'wa ũcio, seneta waku Mayao, nĩ tũgathura njamba ĩno, nĩ tũgathura njamba ĩno. Thengiũ, tũthiĩte wega mũno. Asante.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Ann wa Mũratha, na tũrauga no mũhaka tũrĩhe thirĩ. Wĩra witũ ti gwakagĩrwo ndaraca twarũga tũkamomora. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, no nga tũhenanagia. Mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũrĩha, na niĩ nĩ mũkũndua maitũ wa kaunti, tũrute ciana citũ bara. Endwoi nĩ Ngai.
Niko na mama Lois King.
Bwana asifiwe. Nĩ